ID yake ya mtaani ni Van
Mbele lazima uongeze Deborah Fernandez Mavambo.
Deborah Fernandez Mavambo.
Relax ukitaja ile jina la Mavambo.
Sasa mimi ujue mimi nimekuja na gari ya ndizi na gari ya miwa.
Relax.
Kwa hiyo relax, sijui nyote pwani ndo mnaweza.
Van Deborah Fernandez Mavambo
Ah, bwana niko na Van Deborah Fernandez Mavambo au Van D.
au Van D. Ukiona jezi imeandikwa Van D.
Mtaani kwake alikuwa alileta fujo hapo juzi kati, alileta fujo alitoa jezi kama 300 na pukupuku na akagea mpaka mashabiki wa klabu ya Yanga akachukua jezi za Simba.
Niligawa jezi 300.
Sasa sijui alizipeleka wapi, lakini
Wanavaa mpaka leo mtaani. Wanavaa. Simba brand kubwa.
Dadi Yanga anavaa jezi.
Wote wanavaa Yanga. Wanavaa jezi.
Sijui lini ningekuwa sijui lini nifike pale tena, sijui lini Mungu wangu.
Mimi nafikiri ngoja turudi Kigoma.
Turudi Kigoma tukielekea
Turudi Kigoma, nitakuandalia press moja ambayo tapata na chai pale nje.
watapata chai.
Tapata na chai.
Bwana heri we heri.
Takuja na msemaji, maana msemaji interview iliyopita alikosa, akanilaumu sana bwana Migomba, isike kaja mtaani kwako umeshindwa kuja tuamshe.
Aya. Basi limeisha. Bwana semaji la CAF, ujumbe nimeshauchukua. Tumeona CAF wametoa orodha ya vilabu 10 vinavyowania tuzo ya klabu bora ya mwaka wa mwaka mashindano uliopita. Katika hali ya kustajabisha vilabu 10, Tanzania tuna vilabu viwili. Ipo timu yako unayoipenda moyoni Simba Sports, timu yako ya maisha, timu yako ya kila kitu.
Timu yangu ya maisha. Yeah.
Lakini wapo ndugu zako watani zako wa jadi, klabu ya Yanga. Mimi nilivyoona ile orodha nikaenda kwenye peji ya CAF kuangalia tena, hii ni CAF. Tanzania tumefikia kuwa na vilabu viwili kwenye tuzo, vilabu 10 barani Afrika my brother. Lakini kilichonishtua zaidi Vani, kwenye vilabu hivyo 10 ni nchi mbili tu ndo zimetoa vilabu viwili. Wakubwa wa mpira wa Afrika na wazungumza Misri wamemtoa National bingwa na Zamalek bingwa. Lakini Tanzania tumemtoa Yanga na Simba. Yaani Morocco tumewapita, Tunisia tumewapita, Algeria tumewapita, Afrika ya Kusini tumewapita, DR Congo tumewapita, Angola tumewapita. Tumefika kwenye ile daraja. Simba na Yanga wamestahili? Kama wamestahili ndio. Nini ambacho nakiona kwenye ukuaji wa mpira wa nchi yetu?
Kwanza mimi yani hapo hapo nitoe rai tu kwamba ukiona sasa nchi yani CAF wanaiangalia nchi yetu katika jicho la tatu, wameamini kwamba tunaweza kutoa vilabu viwili katika nani kuwania tuzo ya vilabu bora Afrika. Kwanza hapo yani lazima hao waamuzi wetu wajitathmini, waone kwamba mpira wetu umekuwa na wasianze kuuchezea chezea, na wale viongozi ambao wana mambo ya kitotototo wasione kwamba watu jinsi gani mpira sasa umeshakuwa serious kwenye nchi yetu.
Okay.
Wasimharibie rais wa TFF ambaye usiku kucha halali anapambana. Yani katika marais waliopita mimi nikimwacha Leodegar Chilla Tenga, basi mimi kwangu Karia is among of the best president ever katika ukanda huu wa CECAFA, kwa sababu ule jamaa anapambana sana. Anapambana maanake kwenye timu za taifa zifanye vizuri, anapambana hivi vilabu vyetu. Mimi namjua ni Simba mwenzetu, lakini ameamua kukaa kati ili mradi kusimamia maendeleo ya mpira Tanzania. Naamini Karia angekuwa mbinafsi, Simba ingekuwa Simba tu mpaka mwisho. Lakini ukiona na Yanga imeingia, basi kwanza pongeza chama cha soka kwamba kuna mtu ambaye anaipambania nchi. Kingine nimpongeze rais wetu wa vilabu Bwana Engineer Hersi. Nafikiri ana mchango mkubwa sana kuhakikisha Yanga wamepenya, maana sisi tulikuwepo tangu zamani, ubora wetu umetupeleka pale, lakini na yeye kama rais wa klabu nafikiri ile heshima yake, unajua wenzetu mamlaka wana recognize, umeona, pamoja na kuifanya Yanga iwe timu moja ambayo inapambana, ilifika finali shirikisho, at the end of the day inapambana sasa hivi imerudi makundi. Pia Engineer Hersi amekuwa ni rais ambaye ana maono. Nafikiri anavotoka nje amejitahidi kuwa balozi mzuri sana tukizungumzia football. Mimi namuona mbali sana kwenye mpira wa miguu. Kama hajakuja kupata CAF president in future, ana akiendelea kujitunza, isipokuwa kuna baadhi ya vitu arekebisha, aachie sasa vijana. Lakini mimi naamini kwamba engineer anaenda kuwa rais mzuri wa Afrika, anaweza kuongoza kwa sababu yeye ndo chachu ya Yanga kuingia kwenye hii top 10 ya hizi klabu ambazo zinagombea klabu bora. Maana hiyo inaonyesha kwamba mpira wetu umefanyaje, umekuwa. Kiukweli tukiacha mambo mengine ya ligi yetu ya ndani, Yanga Afrika wamepambana sana katika kuhakikisha wanaifikia Simba. Umeona? Kile kitendo cha ile kiu ya kutaka kuhakikisha wanaifikia Simba ndio imefanya ile competition iwe iko. Kwa maana Simba na Yanga sasa wana travel the same boat. Mwisho wa siku Ule ukulu na Doto wetu unaona kabisa CAF wenyewe wameingia kwenye mfumo kwamba nikimwacha Kulwa Doto atalia. Umeona? Kwa sababu wanajitoa na wao wanasema haiwezekani, Simba walifikaje saba bora Afrika na sisi tunakwenda hivyo hivyo. Umeona? Ndio maana sisi tukiingia robo finali wao wakaenda wakafika finali. Na at the end of the day sisi sasa pia wametupa chachu. Moja ya timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kulichukua ile kombe la shirikisho ni Simba. Ni kwa sababu gani? Waliona kwamba Yanga alijifunza kwa Simba akafika fainali. Kwa hiyo Simba ambaye ameshazoea hivi vitu, safari hii atachukua kwa hili kombe, atachukua kombe.
Mwalimu. Huyu mwalimu, huyu kiranja.
Nafikiri mentality iko hivyo kwa sababu. Kwa hiyo mimi naona hivi vilabu vyetu vinastahili kwanza kwa sababu moja, mbili. Sababu ya kwanza ni Rais Karia ambaye anapambana usiku na mchana kuhakikisha heshima ya soka East Africa inarudi, na ndio maana juzi aliamua kuandaa CECAFA ya vijana. Nafikiri moja among of the good tournament ambazo zilikuwa za uwazi na ukweli zilionekana hapa. Kenya tunaiona sasa, tumeanza kuiona Kenya imerudi. Hizi zote ni morali za uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa. Sasa hivi East Africa watu wote wana viwanja vyao vikubwa. Rwanda wapi? Kwa hiyo mpira sasa hivi umeanza kurudi katika East Africa, mpira umeanza kurudi na Karia anajitahidi sana. Mimi nafikiri sijai kukutana naye, lakini nikipata nafasi siku ya kukutana naye nitampa pongezi zangu hadharani, kwa sababu anaupiga mwingi kama mama. Umeona, anaupiga mwingi kama na anamheshimisha mama kwa vitendo.
Kwa hiyo ligi nambari 6 barani Afrika ya ligi yetu Tanzania imetoa vilabu viwili. Kuna mataifa kama Tunisia hapo tumeyapiga chini. Haijaja bahati mbaya hii.
Of course haiwezi kuja bahati mbaya, kwa sababu nimekwambia tunaye kiongozi ambaye ana nia thabiti ya kukuza mchezo wa mpira wa miguu, na at the same time bado tumeendelea kupata viongozi. Unajua sasa hivi mpira unaendeshwa na vijana, watu wenye maono. Engineer ameingia bado kijana mdogo, lakini ana maono ya mpira tayari. CAF wamemwona, wamempa mwenyekiti wa ubora wa vilabu. Kwa hiyo hii ni chachu na vilabu vingine ambavyo vinataka kujiendeleza kibiashara viconcentrate sana na vijana. Mpira wa siasa sasa hivi umeshapitwa na wakati. Tuachane na mpira wa wanasiasa, wanasiasa wabaki kwenye vyama, wasaidie wa backup kama hivi kimapenzi, lakini wawekwe kwenye mipira, wawekwe watu wa mpira. Mimi najua, mimi nikwambie kitu, mimi waga si mnafiki. In terms of truth, mimi sio mnafiki.
Ah, we tena.
Mimi namuona engineer ameanza kuwa mtu wa mpira, ameanza kuifuata Yanga akiwa kijana mdogo kama sisi, anapambana.
Ngoja, ngoja, ngoja.